Wa Mungu Mfalme Zumaridi. Ibada, shuhuda.
Iliyojaa shuhuda, shuhuda.
Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jina langu naitwa Janet Peter, ni mzaliwa wa Singida. Nasimama mbele zako kutoa ushuhuda wa mtoto wangu aliyeugua kidonda cha miaka 2. Mtoto wangu aliugua kidonda cha miaka 2, aliteseka sana. Sio kwamba kama alipougua kidonda cha miaka 2 ndio tukamleta kwa Mfalme Zumaridi, hapana. Tulianzia kwa hospitali, tulienda Kiomboi, akaenda akapimwa, akaambiwa hamna ugonjwa. Tukamrudisha nyumbani, akaendelea kupimwa, kutibiwa kwenye hospitali ndogo ndogo. Alipotibiwa kwenye zile hospitali ndogo ndogo, Mheshimiwa Rais, hakupata nafuu, kile kidonda kiliendelea kukua siku hadi siku. Kipindi cha ule mtoto alikuwa ni mdogo, ana miaka kama 11 hivi. Tukamrudisha tena Kiomboi, akaenda kupimwa. Ikaonekana yule mtoto ana kansa kwenye mguu wake. Wakasema huyu mtoto anatakiwa apelekwe Dar es Salaam kwenda kuchomelewa, au la sivyo akizubaa mguu utakatwa kwa sababu ile ni kansa. Wakanipigia simu wakaniambia, Janet, mtoto ameugua mguu na tumeambiwa tayari ana kansa mguuni, na tuliambiwa tukimchelewesha tayari atakatwa mguu. Nikamwambia hapana, yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayetibu, yupo Mungu anayesaidia. Wakasema mbona tumempeleka, ameombewa sehemu mbalimbali, mbona hajapata nafuu? Nikasema bado hamjampata mtu mwenye Mungu, njoeni Mwanza aje aombewe Mwanza. Wakasema mbona pesa zote tumemaliza? Walisema kwamba tumpeleke kwenye mazindiko ya kimila, tukampeleka. Tayari mtoto akawa amefanyiwa zindiko, akavalishwa mangozi, akapelekwa huku na huku, wakampeleka kwa waganga, walilala paka nje, wakasema kwamba maji wayalaze nje ili wamuoshe ili apone. Mbona hakupona? Na bado tumempeleka, akaenda akaombewa, mbona hakupona? Nikamwambia mleteni Mwanza kwa Mfalme Zumaridi atapona. Wakamsafirisha, wakamtuma hapo Nyegezi, nikaenda kumpokea. Alipokuja kufunua ule mguu, mimi mwenyewe niliweka mikono kichwani Mheshimiwa Rais, nikaangalia pembeni, maana kidonda kilikuwa kinatisha, kilikuwa kinavuja usaha, maji yanatiririka peke yake. Shuleni alikokuwa anasoma walimu wakasema asimame kwanza kusoma mpaka atakapopona hichi kidonda, maana wanafunzi wenzake walikuwa wanamkimbia darasani kwa sababu kidonda kilikuwa kinatoa harufu. Kwa kweli hata mimi Mheshimiwa Rais niliogopa kile kidonda, lakini nikakumbuka yupo jemedari wa vita, yupo dokta wa madokta, yupo anayeweza kumtibu huyo mtoto. Nilisema ni mangapi niliyoshuhudia, ni mengi niliyoshuhudia kwa Zumaridi, ni mengi niliyoyaona akiyatenda mbele yangu na wengi waliopona. Nikasema hili tatizo ni dogo kwa Mfalme Zumaridi. Nikamchukua mtoto nikamleta kwa Mfalme Zumaridi, akapitia kwenye ramani, akasomewa ramani, ikaonekana kweli yule mtoto ni kansa. Nikampeleka kwa Mfalme Zumaridi ambaye kwenye ofisi yake. Nikamwambia ni mtoto wa mdogo wangu baba, nimemleta huyu. Mfalme Zumaridi aliinuka akamwangalia akasema atapona. Lakini mimi nikasema rohoni, nikasema baba, mbona kidonda kinatisha sana? Na wamesema huko karibu kumkata mguu. Nikakumbuka matendo aliyeyatenda makuu. Nikasema huyu ni Mungu, lazima atatenda kitu hapa. Lazima atapona huyu mtoto. Mheshimiwa Rais, aliombewa yule mtoto kwa wiki moja, kidonda kikakoma, usaha ukakoma na maji yakaisha, yakaacha kuwa yanatoka. Tukaendelea kumleta, akanaombewa maji tu na kumwagia, nilikuwa namuoshia mimi mwenyewe pale kidonda. Haikufika mwezi kidonda kikawa kimepona kile kabisa, Mheshimiwa Rais. Naona kwenye mtandao yule mtoto yupo amesimama na ana kidonda kikubwa tu, lakini sasa hivi ni mzima na amerudi kwenye shule, anaendelea na shule. Na maana yuko darasa la 4, anajiandaa kufanya mtihani wa darasa la 4. Nina kila sababu ya kumuita Zumaridi ni Mungu kwa sababu nimemuona akimponya. Kama baba yangu aliteseka sana, baba yangu aliteseka sana, kama ni mali ziliisha, hatuna uwezo sana sisi nyumbani, mali ziliisha, wakaingilia vyakula. Mheshimiwa Rais, ukiona mtu analia ameshuhudia makubwa, nimeona makubwa kwa Zumaridi. Wakaingilia vyakula mpaka sasa hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Rais, kwenye familia yetu sisi ni njaa.
Vyakula vimeisha kwa sababu ya kumtibu yule mtoto, lakini hakuweza kupona. Hakuweza kupona. Mheshimiwa Rais, tuonee huruma. Mheshimiwa Rais, tunateseka kule nyuma, tuliteseka, tumepata amani. Mtoto mdogo wangu amepona na ameendelea na shule vinavyounga. Mheshimiwa Rais, hata ukisema nimlete mbele zako baba, nitamleta umuone. Nina kila sababu ya kusema Zumaridi ni Mungu mimi. Wengine wanasema ni pepo. Mbona wengine wana mapepo walileta huko akayatoa mapepo? Jamani, kuna mtu anayetoa mapepo wenzake. Kuna alikuja kwa omba, aliomba kafara Freemason, alikuja kwa omba kafara jamani. Huyu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Familia yangu sasa hivi wanalala njaa, chakula hamna. Lakini alikuja kwa Zumaridi, aliombewa hata mwezi akumaliza, lakini mtoto amepona na amerudi ameendelea na shule. Ninamshukuru Mungu wangu kwa kila jambo. Mheshimiwa Rais, naomba utuangalie sisi wananchi. Tunaumia, tunaumia. Na wanarusha maneno machafu kwenye mtandao, wanamchafua baba yetu kwenye ice, wanatutukana, lakini hawajawahi kusikia hata siku moja mfalme amesimama kwenda kushtaki mahala popote. Lakini yeye ni Mungu, anajua hizo ni roho zake, ipo siku zitakuja kushuka kwake. Ni mengi tunayasikia, ni mengi tunayasikia, ni mengi baba yetu anatumiwa, anatukana mambo mbalimbali, na ijapo anawaponya watu. Ni kilipu nyingi za kwenye mitandao ameponya watu, mahubiri yake mazuri ya kukanya watu na kuacha dhambi, na kuacha dhambi watu kumrudia Mungu, ili watu wapate hofu ya Mungu, ili wapate kwenda katika ufalme wa Mungu. Kosa lake liko wapi? Kosa lake liko wapi? Mbona hata kwa watumishi mbalimbali waliopita walijiita ni Mungu wa, Mungu wa, Mungu wa. Kosa lake liko wapi? Mheshimiwa, naomba tuonee huruma. Sisi tunaumia kwa maana yake tunajua Zumaridi alikotutoa, tulikuwa tunateseka, maisha mabaya, tumelogwa, tumepigika, yani laana mbalimbali za kutengwa hata na familia na ukoo, lakini yote Zumaridi alitutolea na ametuatamia, tumetuweka kwake. Leo hii mfalme Zumaridi mnamsema hafai, sio Mungu. Tuende wapi sisi? Mheshimiwa Rais, naomba tuonee huruma. Tunakuomba Rais utuonee huruma, utusaidie. Kama kweli Zumaridi angekuwa ni wa shetani, kwa haya yote wanamchafua Zumaridi, wanamsema vibaya kila mitandao, kila kona, si mngemsikia yeye Zumaridi na yeye karudisha? Mbona hamjawahi kusikia yeye Zumaridi karudisha? Ina maana yeye hayamuumi, si anamuuma. Na wanatoa matusi, matusi makubwa, wakiwemo watumishi wa wanajiita watumishi wa Mungu. Rais, tunaomba msaada utusaidie. Tuko mbele zako Mheshimiwa Rais, tunaomba msaada utusaidie. Asante.
Mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.